Anachokifanya Prince Dube kutengeneza sasa ile kujiamini ambacho ni kitu ambacho yeye alikuwa akiingia kwenye nafasi alikuwa hana hizo nafasi. Kwa hiyo tunaona ana consistency nzuri kwenye kupata zile nafasi na kuziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo tumwangalie, ni mechi mbili na alichokifanya kila shabiki wa Yanga anapenda. Kwa hiyo tuangalie umwendelezo wake utakuwa namna gani. Ukiangalia kuna takriban mechi 15 ambazo vilabu vyote wamecheza, lakini wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji wana goli 2, 3, 4, si ndivyo? Kwa hiyo ukiangalia ana mwendelezo mzuri, yote kwa yote tuangalie atakuwa anarudi kwa ubora gani ambao tunamuona Prince Dube.
Gusa moja achia, mwalimu Seed imeanza kulipa na unaona mabadiliko ya Young Africans ya Seed.
Of course mimi napenda sana mwalimu, maana huyu sio kocha, huyu ni mwalimu. Ninapozungumzia mwalimu na kocha, tofauti wake ni kwamba kocha anakwenda kutojuzi viwango vya wachezaji mmoja mmoja. Angalia Faridi Musa anakwenda kuaminika kwenye eneo la lineup. Nani Shomari Kibwana anakwenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Angalia leo Dar es Salaam Young Africans, ukiitazama kwenye taswira ina wachezaji watatu tu wa kigeni. Namzungumzia Aucho, Prince Dube pamoja na Aziz Ki. Wazawa ni asilimia kubwa kuliko wageni. Ni nini ambacho kocha anakitafuta? Anataka kwenda kuiona Yanga ambayo inampa kitu ambao kwenye kiwango uzani sawa pamoja na wachezaji ambao wa kigeni, kwamba tumeshazoea vilabu viwili hivi Simba na Yanga, asilimia kubwa wanaocheza ni wageni. Lakini ukiangalia kikosi cha leo ni asilimia ndogo ya wachezaji wa kigeni walioanza ni Aziz Ki, Pacome na Aucho, lakini wachezaji 8 wote walikuwa ni wa Kitanzania asili kabisa. Kwa hiyo hii ni picha halisi kwamba kocha kuna vitu anakuja kutaka kuja kuintroduce Yanga irudi kwa wale ambao wachezaji ambao walikuwa wamepotea. Namzungumzia mtu kama Faridi Musa. Ukimwangalia Faridi Musa ana uwezo wa kwenda kukaa na mali, anakuofa vitu viwili, anarudi kama beki, anakwenda kukaa na mpira pindi timu inapoenda kumwataki mpinzani. Kwa hivyo vitu ukimwangalia leo ameanza na Mzize kulia, ameanza na Faridi Musa kushoto. Ukiangalia ni jinsi gani ambavyo kocha anakwenda kuwatengeneza vijana ambao hata mashabiki wa Yanga walikuwa wamewasahau. Angalia Kibwana Shomari, muangalie Faridi Musa, vitu ambavyo amevitoa leo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu sio kocha, huyu ni mwalimu.
Kibwana Shomari mpira mwingi kazini kwa Israel Mwenda ambaye amesajiliwa hivi karibuni na Atula yao Kwasi, kuna kazi, urejeo wake Kibwana ni mkubwa.
Of course, yani unajua lengo la kusajili mchezaji mmoja baada ya mwingine ni kutengeneza kikosi kipana. Endapo mchezaji mmoja ataumia, mashabiki wa Yanga, uongozi wa Yanga watakuwa hawawezi kushika kichwa na kushika tama kwamba wanajua hii pressing ya mchezaji ambaye yupo injured inaenda kuzibwa. Angalia sasa hivi kwenye eneo la goalkeeping kuna vitu ambavyo hawa mabwana namba 1 namba 3 wanavifanya ni tofauti akiwepo mwenyewe mwenye namba 1 yake. Na mzungumzaji Djigui Diarra kwamba ukiwa Komen, magoli ambayo yamefungwa juzi ni magoli ya kitoto, lakini ni moja ya mchezo wa mpira wa miguu kwamba kunazalisha makosa, ndio maana halisi ya mchezo. Kwa hiyo unapomuona Israel Mwenda kusajiliwa Yanga, amekuja Kibwana Shomari kwa sababu Israel Mwenda anakuofa vitu viwili, anakuofa lineup ya kushoto na ya kulia. Kwa hiyo mwenyewe kocha ataamua kuondokana nani. Ukiona klabu kubwa kama Yanga wanafanya placement ya mchezaji mmoja ambaye anaweza kukuofa kwenye eneo, ni maana halisi ya kikosi kipana. Huwa kinahitaji namba moja iwe na wachezaji ambao wana uwiano ambao wa quality ambao inalingana.
Timing ni kitu kikubwa sana kwenye football. Ibrahim Abdullah Bacca ni mara chache anakwenda kushambulia lakini ana goli 4. Steve Desse Mukwala pia naye ana goli 4. Pengine watu wanaweza kusema na mijadala nimeona inaanza kwamba timing ya Bacca ni bora kuliko ya Steve Desse.
Of course ukisema kwamba beki, tumeshazoea beki ambaye anaweza kwenda kuisaidia timu. Ibrahim Bacca, muangalie Shefondo Maloni, si ndivyo? Wote wanakuwa wanaenda kwenye pieces, wanakuwa wanasogea kwenye eneo la hatari at least ukwenda, kwa sababu ukiangalia kimo cha Ibrahim Bacca ni mrefu, ana uwezo kucheza mipira yote ambayo ipo kwenye eneo la hatari. Kwa hiyo mimi naamini anakwenda kuwini. Timing yake ni nzuri sana katika eneo la timu pinzani. Kwa hiyo mimi ni kongole kwa kocha kumwamini Ibrahim Bacca kufanya vizuri na kuingia, kwa sababu ni kocha mpya. Anaweza kuja kumweka nje mchezaji ambao nyinyi mlikuwa mnamuona kwenu ni bora zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini Bacca anachokifanya, mashabiki wa Yanga pamoja na benchi la ufundi tamani kukiona kile ambacho anakifanya.
Kile kipindi cha Young Africans kigumu mara baada ya kupoteza michezo kadhaa ni kama kimekwisha vile. Simba Sports Club juu ya Young Africans kwa alama 34, Young Africans yeye ana alama 33. Kinyang'anyiro cha ubingwa unakiona kwa Young Africans kitakuwa kirahisi kwa kutetea?
To me bado mimi naipa Dar es Salaam Young Africans nafasi kubwa sana ya kuweza kuchukua ubingwa, kuitetea nafasi yao. Kwa nini? Nikiangalia Simba Kwamba ukiona kwenye mwenendo ambao wanakwenda kucompete na hizi timu za daraja la kati wanacheza vizuri sana, lakini wakiwa wanakutana na majiant wakubwa kidogo, unaona kidogo ile quality sio nzuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba siwezi kuwapa mzigo mkubwa sana wachezaji wangu wa Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia hali halisi iliyokuwepo sasa hivi Simba wanatengeneza transition kubwa sana ya kikosi. Kwa hiyo mimi sio kwamba na drop Simba, hapana. Mimi siwezi kwenda kuwapa pressure wachezaji. Naamini kwa wakati huu Simba kuchukua ubingwa kwangu mimi itakuwa kama vile ni bonus, lakini sio kwenda kuwapa mzigo mkubwa sana.
Samu, Yanga ya Seed tunaiona inafanya mazoezi hata badala ya kumaliza kwa mchezo. Kama sasa hapo tunashuhudia kabisa wanaendelea na mazoezi. Hii ni kuonyesha kwamba wanapania kile ambacho msimu huu wanakitaka.
Kocha mwenyewe alishakiri kwamba wachezaji hawana fitness, alishakiri hilo kuongea. Kwa hiyo hichi anachokifanya sasa hivi, mimi naamini anarudisha mentality ya wachezaji ambacho kuna kitu kilikuwa yeye ameikuta timu kidogo ime lose. Mimi naamini unaona wanafanya mazoezi sasa hivi uwanjani. Kuna kitu baada ya mechi anakitafuta waweze kucheza hata dakika 120. Kwa hiyo ni kocha ambaye ameshaona madhaifu ya wachezaji wake na anataka kuwarudisha. Na ukiangalia sasa hivi wachezaji wanajituma kwa asilimia kubwa, na ndio mashabiki wa Yanga walikuwa wamekiona kwenye timu yao hakipo. Kwa hiyo kocha anajaribu kuwajaribu kuwa train ili warudi katika level yao ambayo kila mtu ameshazoea kuwaona Dar es Salaam Young Africans.
Wapo waliosema kwamba kocha Seed hawezi kufika hata Pasaka au Christmas, huenda mwezi wa 12. Tumebakisha wiki moja tu tuweze kuigusa hiyo Christmas. Ushindi huu ni salamu tosha kwa wale wote ambao walikuwa wanasema kocha Seed hafai kufundisha Simba, Young African hana vigezo hivyo.
Kwa sababu maneno ni mengi yanaongelewa, lakini mimi napendaga sana kuongea nikiwa mbele ya kamera. Napenda kuongea kitu cha ufundi zaidi. Kuna watu baadhi mimi wananitukana matusi kwamba mimi naisifia Yanga. Hapana. Swali unaniuliza mwandishi wa habari, najibu kulingana na kile kitu ambacho mimi nakijua. Na hapa naongea mimi habari ya mpira kwamba Side Boy ni kocha ambaye tumemuona kazi yake aliyokuwa anaifanya ndani ya Galaxy ni kutengeneza wachezaji ambao yeye anaamini hawa kesho watakwenda kuwa msaada wa timu. Na alikuwa anainua vipaji vya wachezaji, baadaye management ya Galaxy alikuwa wanauza. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo anaifanya sasa hivi ndani ya Yanga. Mimi naamini kwamba kuna baadhi ya wachezaji tunaona mechi hizi mbili tatu, kwa sababu hii ni mechi ya tatu ameshacheza. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wameshapotea kwenye viwango, yeye anakuja kuintroduce warudi kwenye ubora wao. Mtu kama Faridi Musa, mtu kama Kibwana Shomari wanarudi. Ina maana hata wenyewe mashabiki wa Yanga wanakwenda kutengeneza imani na huyu kocha amewafanyaje kumwamini mtu kama Faridi Musa kuanza ndani ya dakika ya kwanza mpaka dakika ya 70 kwenda kumfanyia sabu. Kwa hiyo ni kocha ambaye mimi naamini kabisa sio kocha tu kwangu mimi ni kama mwalimu, kwa sababu namuona na jicho la kuweza kuinua vipaji vya wachezaji.
Shukrani.
Nikushukuru sana.
Asante. Yote kwa yote mimi naamini Baka anachokifanya, mashabiki wa Yanga pamoja na benchi la ufundi tamani kukiona kile ambacho anakifanya.
Kile kipindi cha Young Africans kigumu mara baada ya kupoteza michezo kadhaa ni kama kimekwisha vile. Simba Sports Club juu ya Young Africans kwa alama 34, Young Africans yeye ana alama.